Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump wa Marekani asisitiza si mbaguzi baada ya kauli zake za kuwashambulia wabunge wanne wa kike kupitia Twitter kukosolewa. Mapacha wa kike waliokuwa wameungana wafanyiwa upasuaji hapa London ulichukua zaidi ya saa 50 na matokeo ni mema. Miaka 50 imetimia tangu wanaanga wa Marekani kufika mwezini na sherehe zinafanywa kuadhimisha maajabu hayo siku safari yao ilipoanza.
Na kutoka hapa Misri, habari ni kwamba Cameroon na Guinea nao wamefuata mkondo kwa kuwatimua makocha wao wa timu za taifa baada ya nchi hizo kufanya vibaya katika AFCON.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wabunge wanne wa chama cha Democrat walioambiwa na Bwana Trump warudi walikotoka wamesema matamshi yake ni ya kibaguzi yanayolenga kuondoa umakini katika sera zake zilizofeli. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, wanawake hao ambao ni wa asili tofauti wamelaani vikali msimamo wa Trump kuhusu uhamiaji. Katika mtandao wa Twitter, Trump ametoa taarifa nyingine akisema wanawake hao wametoa matamshi ya chuki yanayochukiza kiasi ambacho hakijawahi kushuhudiwa tena katika bunge. Esther Kahumbi anaarifu.
The President of the United States.
Analaumiwa kwa kueneza ubaguzi wa rangi na chuki dhidi ya wageni, lakini Rais Trump habanduki. Aliwasilisha ujumbe wake kwa herufi kubwa kwa asiyekuwa na uhakika wa alichokuwa anasema. Akaendeleza cheche zake za maneno kwa wanademokrat kuwakashifu kwa kuwaunga mkono wabunge wale wanne. Trump alisema wanademokrat walikuwa wanajaribu kujitenga na wabunge wao wanaotaka maendeleo, lakini sasa wamelazimika kuwakumbatia. Hii ina maana wanaunga mkono ujamaa, chuki kwa Israeli na Marekani. Muda mfupi baadaye, katika taarifa kwa vyombo vya habari, wabunge hao watatu kati yao waliozaliwa Marekani walikuwa na jibu kwa Trump.
He's launching a blatantly racist attack on four duly elected members of the United States of House of Representatives, all of whom are women of color.
Ni wazi anafanya ubaguzi wa rangi dhidi ya wanawake wanne waliochaguliwa katika bunge la Marekani. Wote ni wanawake wa rangi tofauti. Hii ni ajenda ya kuwa na taifa la wazungu.
This is the agenda of white nationalists.
The first note that I want to tell children across this country is that no matter what the president says, this country belongs to you.
Nataka niwaambie watoto wote hapa Marekani, licha anachosema rais, taifa hili ni lenu na ni la kila mmoja wetu.
And it belongs to everyone.
Some people think it's controversial.
Baadhi wanaamini matamshi yangu ni tata, lakini wengine wanayapenda.
A lot of people love it, by the way. A lot of people love it.
Spika wa bunge la wawakilishi Nancy Pelosi amesema atawasilisha bungeni hoja maalum ya kukashifu matamshi ya Trump. Wabunge wakuu wa Republican hata hivyo wanaonekana kimya wakati cheche hizi zinaendelea.
My Republican friends, he's not backing off. Where are you?
Marafiki wangu wa Republican, huyu harudi nyuma.
Something this serious, this bigoted, this un-American happens?
Mko wapi wakati jambo kama hili ambalo si la Kimarekani linatokea?
You're making a deal with the devil.
Mnafanya mipango na Ibilisi.
Swali kwa wana Republican kabla ya uchaguzi mwaka ujao ni je, ni nini Trump atafanya awe amepita mpaka? Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya Marekani Ben Godfrey. Ben, karibu sana. Kuna lolote la kushangaza katika kauli ya Rais Trump?
Ni kauli ambayo kwa wengine ni ngeni, lakini sio ngeni kivile. Tayari watu wanamuelewa Trump na kauli zake amekuwa akitoa za namna hii toka hata kabla ya kuchaguliwa. Kwa hiyo sidhani kama watu ambao wanamfuatilia Trump wameshtushwa sana. Ni yule yule, ni yule yule, lakini pia safari hii inaonekana kama amevuka mstari fulani.
Tukizungumzia hao wabunge wanne wa kike wanaonekana kisiasa wamewiva, kwa sababu katika vyombo vya habari walivyozungumza nao wamesema wao wanataka kuzungumzia zaidi sera za Bwana Trump na si hizi kauli zake, sio?
Ni kweli, unajua hawa wadada wanne, Ilhan Omar, Rashida Tlaib, Alexandria Ocasio-Cortez na Pressley, wamejaribu kufanya kitu ambacho Democrats hawajakifanya muda mrefu. Ni vijana ambao wana maono, wana sera ambazo wanazilinganisha na zile za Trump.
Na hiki kimekuwa ni sababu ya wao kuwa mwiba pande zote mbili, kwa Democrats wenyewe ndani, lakini zaidi wamekuwa ni mwiba mkali sana kwa Trump ambaye anaonekana kama hana heshima sana kwa wanawake.
Tukizungumzia sheria, kuna sheria ambayo Bwana Trump ya uhamiaji anataka kuongeza makali katika sheria hiyo. Hebu tuelezee kidogo hiyo sheria mpya inasema nini na itakuwa na athari gani kwa wahamiaji?
Sheria hii sio sheria hasa, ni regulations, ni taratibu tu ambazo zinachapishwa kwenye gazeti la serikali, na kusema kweli zimechapishwa leo Jumanne. Kiufupi ni kwamba sasa hivi wahamiaji wanaotoka kusini mwa Marekani huku wanaopita kuingia Mexico kabla ya kufika Marekani wanatakiwa waombe ukimbizi wa kisiasa, yani asylum, wakiwa Mexico kabla hawajafika mpakani. Hii ni tofauti sana kwa sababu wote walikuwa wanakimbilia wakifika mpakani ndio wanaomba hifadhi ya kisiasa. Sasa hivi Trump amebadilisha, anasema ombeni hifadhi katika nchi ya tatu kabla mjaja hapa. Lakini ukali wa hii ni kwamba inawazuia watu kufika hata mpakani. Lakini inaonekana tayari kuna kesi nyingi zitafunguliwa na watetezi wa haki za binadamu, kwa sababu Marekani imeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa inayolinda haki hizi za kuomba hifadhi. Kwa hiyo sidhani kama itapita tu hivi, itazuiliwa labda mahakamani.
Shukran sana, ni mchambuzi wetu huyo wa masuala ya Marekani akiwa Detroit nchini Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema mchungaji ambaye alikuwa wa kwanza kuambukizwa na virusi vya Ebola kwenye mji wa Goma amefariki dunia. Mchungaji huyo aliambukizwa akiwa anahubiri kwenye mji wa Butembo, ambapo aliwaombea waumini wengi wakiwemo wagonjwa. Watu wa Goma wamekumbwa na hofu kubwa na kuweza kusambaa kwa kuhofia kusambaa zaidi kwa ugonjwa huo. BBC inakifunga kituo chake na shughuli zake nchini Burundi baada ya kushindwa kutatua mgogoro wake na mamlaka za nchi hiyo. Mwezi Machi, serikali ya Burundi ilizuia BBC kufanya matangazo yake baada ya kudai kuwa ilirusha kipindi ambacho kiliharibu sifa za nchi hiyo. Serikali pia ya Burundi imekataza mtu yoyote yule kutoa habari kwa BBC. Voice of America pia ilizuiwa kurusha matangazo yake mwezi Machi. Umoja wa Mataifa umesema vifo vinavyosababishwa na virusi vya ukimwi vimepungua kwa theluthi moja tangu mwaka 2010. Shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ugonjwa huu limesema watu 770,000 walifariki dunia kwa ugonjwa huu mwaka 2018. UNAIDS imesema karibu watu milioni 38 wanaishi na virusi vya ukimwi huku wakitumia dawa za kufubaza virusi ili kudhibiti ugonjwa huo. Miaka miwili iliyopita mabinti mapacha Safa na Marwa walizaliwa nchini Pakistan wakiwa wameungana sehemu ya kichwa. Ni kitu cha nadra sana. Sasa kundi kubwa la madaktari wapasuaji katika hospitali ya Great Ormond Street hapa London wamefanikiwa kuwatenganisha wasichana hao kwenye upasuaji mkubwa uliochukua zaidi ya saa 50 na ulifanyika hatua kwa hatua. BBC imepata fursa ya kipekee kuwa na familia ya mapacha hao wakati wa upasuaji. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Wameungana pamoja sehemu ya kichwani. Safa na Marwa hawajawahi kuonana. Huu sasa ni mwanzo wa safari ndefu ya kipekee yenye lengo la kuwapa uhuru wa maisha yao. Ni mwezi Oktoba mwaka uliopita kwenye hospitali ya Great Ormond hapa London. Kwa kipindi cha karibu miaka miwili, mama yao alikuwa akiomba Mungu siku hii ifike.
Natumai kila kitu kitakuwa sawa. Daima namwachia Mungu, inshallah atajalia kila la kheri.
Safa na Marwa ni mapacha yaliyoungana kwa fuvu lao la kichwa. Fuvu lao la kichwa ni kama bomba moja refu. Ni kitu cha nadra sana. Wasichana hawa wa miezi 21, kila mmoja na ubongo wake, lakini sio umbile sawa. Upasuaji huu ni mkubwa na changamoto, unafanyika kwa hatua tatu katika kipindi cha miezi kadhaa. Mapacha hawatenganishwi kabisa hadi upasuaji wa mwisho utakapofanyika. Wasichana hawa husambaziana damu kwenye ubongo wa kila mmoja wao. Hatari iliyoko ni kukata mfumo huu. Si hivyo tu, bali itabidi kufanyika upasuaji mara mbili. Mapacha hawa wanatoka Pakistan, lakini kwa vile hakujapatikana mfadhili wa kulipia gharama za matibabu haikufanyika. Licha Ya hatari ziliyoko, familia ya mapacha hawa na madaktari wanaamini bora upasuaji ufanyike.
If we felt there wasn't a very, very high chance that we could do it safely, we'd be thinking quite carefully about whether we should do it or not.
Kama tungelihisi kuwa hakuna tamaa kabisa ya kuweza kufanya kwa njia ya usalama, tusingelifikiria kufanya. Kundi letu lote limehisi kuna fursa nzuri ya kufanikiwa kuwatenganisha.
And I think the whole team feels that there's a great chance of a successful separation here.
Mwezi mmoja baada ya upasuaji wa kwanza, mapacha wamerejeshwa tena kwenye chumba cha upasuaji. Madaktari lazima wamalize kutenganisha mishipa yao ya damu iliyo pamoja.
Leaving it on provides a little bit of pressure, but there's something oozing deep down there that I can't see at the moment.
Lakini wakati madaktari wakifanya hivyo, mara moyo wa Marwa ukaanza kuleta athari. Madaktari wanaofia siwatoke. Baada ya taharuki, juhudi zikaendelea. Kwa vile Marwa ni dhaifu kati ya mapacha hawa, madaktari wamempa mshipa mkubwa wa damu ili kumsaidia kuweza kuishi. Lakini tena mara baada ya saa 20 ya upasuaji, Safa akapata ugonjwa wa kiharusi.
Alikaribia kufariki, akabaki katika hali hiyo mahututi kwa muda wa saa 48 hadi 72 baada ya upasuaji. Ni kipindi kigumu sana kwa wasichana hawa, familia yao na kundi zima linalowaangalia.
Baada ya muda mrefu katika chumba cha wagonjwa mahututi, mapacha hawa wakapona. Changamoto nyingine itakuwa ni kuwatenganisha hasa wasichana hawa. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Trump amelaumiwa na kikundi cha wabunge wanawake wa Congress baada ya kuwakosoa kwenye mtandao wa Twitter. Wabunge hawa wanamlaumu Bwana Trump kwa kuendeleza taifa la wazungu. Wanawake hao wanne ambao sio wazungu wamelaani kile walichoita kauli za kibaguzi za Bwana Trump. Madaktari wa upasuaji hapa London wamefanikiwa kuwatenganisha mapacha wa kike kutoka Pakistan waliozaliwa vichwa vyao vikiwa vimeungana. Madaktari hao wameweza kutenganisha fuvu, ubongo na mishipa ya damu. Watoto hao walizaliwa mwaka 2017 wakiwa na tatizo la mafuvu na sehemu za ubongo kuungana. Sherehe zinafanywa sehemu mbalimbali za Marekani kuadhimisha miaka 50 tangu NASA kutuma chombo cha Apollo 11 hadi mwezini. Safari hiyo ya mwaka 1969 ilianza Florida, Marekani, katika kituo cha anga za mbali cha Kennedy ambako ndiko sherehe nyingi zitafanywa. Lakini chombo kilipotua mwezini kilisisimua dunia nzima, na ingawa miaka 50 imepita, mvuto bado ungaliko, kama Aisha Yahya anavyoeleza.
Mwezi Julai 1969 watu 600 milioni waliangalia kwa mshangao.
Kilipotua chombo, sote tuliruka, tukapiga kelele, tumefanikiwa.
Keith Wright ambaye sasa anaishi Dorset, Uingereza, alikuwa na sababu ya kufurahi sana.
Huyu ni mimi nikiwa juu ya Saturn V.
Alifanya kazi katika kituo cha Kennedy cha anga za mbali Marekani akipanga majaribio ya kwenda mwezini.
Vibanio viwili vya paneli za sola katika mazoezi ya mtikisiko vilitarajiwa kutupwa mwezini, na mhandisi mkuu wa NASA alipendekeza tutie saini yetu nyuma ya vibanio hivyo. Niliandika jina langu na kuchora bendera ya Uingereza kwa sababu tulikuwa na wahandisi 27 kutoka Uingereza katika jaribio hilo.
And my signature on the Union flags on one of these, the US flag.
Bendera ya Marekani imenyambuka, mwangaza mkali umechafua, ingemumunyuka tu, lakini natumai picha bendera yetu ingaliko huko.
There he is putting his foot out.
Ah, nzuri sana. Nakumbuka hiyo.
Jean alivutiwa sana na chombo kutua mwezini, ikaanzisha ushabiki wa anga za mbali ulioendelea kwa vizazi vinne sasa. Mjukuu wake Dan anasimamia darubini kubwa Kielder iliyoko Northumberland ambako familia imekusanyika.
Nakusudia mwezi ni kitu unachokiangalia maisha yako yote, unapendeza, lakini fikiria watu kuwa juu ya mwezi, huwezi kuamini.
Can see lots of things like craters.
Kuna mambo mengi bado hayajulikani kuhusu mwezi na naupenda kwa sababu ndipo nyumbani kwetu.
Teknolojia waliotumia haikufikia hata ufundi wa simu yako ya mkononi, lakini inakusisimua kuwa sasa kiteknolojia tumepiga hatua kubwa.
Binadamu mwezi daima tunao, lakini kwa wachache huwa nyumbani kwao kwa muda. Aisha Yahya, BBC.
Utumwa mamboleo hunyemelea watu wenye wepesi wa kughilibiwa akili katika jamii, na hata wanapofanikiwa kutoroka, hofu kubwa kwa waathirika ni kuwa wanaoendesha shughuli hizo huenda wakawasaka, kuwakamata na kuwarejesha tena kwenye utumwa. Hapo Uingereza inakadiriwa kuwepo na waathirika 130,000 wa utumwa mamboleo. Wengi wao ni kutoka nje ya nchi hii, lakini sasa kuna miradi mipya imeanzishwa ya kuwasaidia walioweza kukimbia mikono ya utumwa mamboleo. Na Steha Muhammad anatuarifu zaidi.
It was terrifying.
Ilikuwa inatisha.
If I didn't do what they wanted, I got beaten up.
Nilipokataa kufanya wanachokitaka walinipiga. Sikuweza kuwakimbia.
I couldn't get away from it.
Fred ni mtu huru sasa, lakini bado anaishi kwa hofu. Hofu ya kusakwa baada ya miaka mingi ya kufanywa mtumwa.
All they wanted
Walichotaka wao ni mtu wa kuwafanyia zile kazi za chini.
the dirty work for them.
Waathirika wengi wa utumwa hutoka nje ya Uingereza, lakini Fred ni Mwingereza aliyechukuliwa kutoka nyumbani kwake na watu waliomwahidi kazi na malipo mazuri. Haikuwa hivyo.
7 days a week.
Nilifanyishwa kazi siku 7 kwa wiki na iliendelea kwa miaka 15.
15 years, literally.
Mateso makubwa.
Hell.
Fred aliokolewa kufuatia harakati za polisi wa England, na kama ilivyo kwa waathirika kwa utumwa mamboleo hupatiwa msaada kwa siku 90. Lakini kinachotokea baada ya hapo ndio tatizo hasa, hatari ya kurejea kwa waliowateka.
It's so easy to fall back into
Ni rahisi kurejea kwenye hali uliyozoea, na hasa kama hujui hatima yake na kile kinachotokea. Kwa hiyo bado wako hatarini, na hiyo inawafanya kuwa hatarini kuwindwa tena. Wanaofanya utumwa mamboleo huenda na kuwachukua na kuwarejesha tena.
go back and sweep them up and pick them up again.
Huu ni mwanzo mpya baada ya kufanikiwa kukimbia miaka mingi ya unyanyaswaji. Wamesaidiwa na mradi wa majaribio wa kusaidia waathirika wa utumwa mamboleo. Kuna miradi kama hii 6 nchini Uingereza, kwa sababu wanaofanya shughuli za utumwa huwadhibiti watu kwa kuchukua hati zao za kusafiria. Kuna mchakato mrefu wa kujaza fomu ili kusaidia kuwapa makazi na mafunzo ili kurejea katika maisha ya kawaida.
It's the first time they've been asked to really
Hawajawahi kufikiria watafanya nini na maisha yao kwa sababu walinyang'anywa uhuru huo. Kwa hiyo kimsingi ni kama kuanza upya maisha.
fresh start, really.
Kwa msaada sahihi mambo hubadilika. Fred ana fursa sasa baada ya miaka 15 ya zahma.
If I was still there now, I wouldn't be alive.
Ningekuwa bado huko nisingekuwa hai, lakini sasa naishi maisha huru na nina marafiki hapa.
I've got friends here. What more could anybody want?
Miradi hii mipya inalenga kuokoa maisha. Iwapo itafanikiwa, huenda ikatumika kote England na kusaidia wote wanaohitaji huduma hii. Nasteha Mohamed, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa kupata taarifa za michezo. Naungana na mwanamichezo wetu Dai Yusuf moja kwa moja kutoka mjini Cairo kutupa habari za AFCON.
Nam, asante sana Zuhra. Hapa Cairo tulikuwa tunapumzika leo tukisubiri kesho mchuano wa kutafuta nani nafasi ya tatu, lakini kwanza habari za hivi punde ni kwamba shirikisho la soka la Cameroon limemsimamisha kazi mara moja kocha mkuu Clarence Seedorf na naibu wake Patrick Kluivert. Taarifa ya muda mfupi kwa vyombo vya habari imesema kwamba shirikisho hilo limefikia makubaliano na pande zote mbili baada ya timu ya Cameroon kufanya vibaya na kubanduliwa mapema katika shindano linaendelea la AFCON hapa Misri. Masharti ya mkataba ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanaweza kutetea ubingwa wa AFCON na kufuzu kombe la dunia. Awali waziri wa michezo nchi hiyo Kombi alitoa maelezo kwa nini alitaka wafukuzwe kazi. Na Cameroon walipigwa 3-2 na Nigeria na kupigwa ngazi ya 16 bora. Makocha wengine wawili walipoteza kazi zao na mmoja anatarajiwa kuacha siku chache zijazo baada ya kupoteza mechi zao AFCON hii Misri. Paul Put, kocha wa Guinea, alifukuzwa kazi Jumatatu na Ricardo Mannetti hajasaini mkataba mpya baada ya Namibia kupigwa mechi zote tatu. Hatimaye kocha Herve Renard wa Morocco na ambao ni mabingwa mara mbili wa AFCON nayo pia huenda ikafikia ukingoni katika siku chache zijazo. Naam, kocha wa Togo Claude Leroy amekosoa muda mpya wa mashindano ya AFCON. Michuano hii ambayo fainali zake zinafanyika Ijumaa wiki hii hapa nchini Misri, inachezwa mwezi Juni na Julai kwa mara ya kwanza, ikiwa imebadilishwa kutoka ratiba ya hapo awali ya mwezi Januari na Februari. Na sasa kwa Leroy anafundisha timu za taifa zaidi kuliko kocha mwingine yeyote katika historia, na ana wasiwasi kuhusu tofauti ya hali ya hewa, wachezaji kusemekana kwamba wanachoka zaidi, na pia kuna tetesi ambazo zinawafanya wasiwe wametulia akili za usajili katika klabu zao za Ulaya.
Some of the players, they arrive after a long, long season.
Baadhi ya wachezaji wanafika baada ya msimu mrefu na muda wa kujiandaa kwa michuano mipya haupo.
The player is not ready prepare
Mfano michuano ya Ulaya au kombe la dunia, Ulaya michuano inamalizika mapema na baada ya wachezaji wanapata muda mrefu wa kupumzika.
Take for European Championship or World Cup in Europe, the championship is ending earlier, and after you have a long time rest for the players, and after they reinitiate a new physical
Kisha wanaanza maandalizi ya kimichezo, kiufundi na mbinu kwa ajili ya michuano. Lakini kwa AFCON hiyo hakuna. Wachezaji wanamaliza michuano Ulaya moja kwa moja wanakuja kucheza AFCON.
competition. For the African Cup of Nations, the players, they finish
Ndiyo maana kwanza tuna majeruhi wengi, na pili wachezaji nyota kama Mohamed Salah ilikuwa vigumu kwake, na Sadio Mane ndiyo alifunga magoli kidogo, lakini hakuwa na hamasa.
competition in Europe, straight they came to play the African Cup of Nations. That's why.
Naam, Nigeria na Tunisia kama tulivyotaja hapo awali kwamba watapambana kugombea mshindi wa tatu katika michuano inaendelea hapa Misri AFCON mwaka huu watakapokutana kesho Jumatano. Mechi itachezwa uwanja wa Al Salam mjini Cairo. Nigeria walitarajiwa kuingia fainali kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2013 waliposhinda kombe hili ikiwa ni mara yao ya tatu, lakini walipigwa kumbo na Algeria dakika za majeruhi wakati wa nusu fainali. Mechi ya Jumapili ilionekana kwenda muda wa ziada, lakini katika muda wa lala salama mkwaju wa Riyad Mahrez ulimpita kipa Daniel Akpeyi na kuwanyima nafasi hiyo. Sasa wanategemea mechi ya kesho, huenda wakapata angalau nafasi tatu. Mechi ya Tunisia nayo dhidi ya Senegal ikielekea kuingia muda wa ziada, lakini mwishoni goli la kujifunga kutoka kwa mlinzi Dylan Bronn likawanyima kuingia fainali. Naam, uchunguzi unaendelea mjini Johannesburg kufuatia kupigwa risasi kwa mchezaji soka wa zamani Afrika Kusini Mark Butler. Butler amewahi kuchezea timu kubwa za Afrika Kusini na hata kushinda kombe la klabu bingwa Afrika hapo mwaka 1995. Aliwahi kuchezea timu kubwa za Afrika Kusini kama vile Kaizer Chiefs, Orlando Pirates pamoja na timu ya taifa Bafana Bafana, na pia aliweza kuchezea Mamelodi Sundowns. Alikuwa anaendesha gari lake Jumatatu usiku alipopigwa risasi mara kadhaa, polisi wamethibitisha.
Well, although I cannot give details
Ingawa siwezi kukupa undani wa uchunguzi wetu kuhusu hili, lakini watuhumiwa baada ya kurusha risasi hawakuchukua chochote, waliendesha pikipiki zao na kuondoka, na Mark alifariki dunia ndani ya gari.
of our investigation, but these suspects, after firing shots, they did not take anything. They just drove away after the shots were fired, and Mark died in the car.
Tunaomba taarifa kwa yeyote mwenye maelezo zaidi kuhusu watuhumiwa hawa na aliyeshuhudia tukio hili.
And we are also appealing to anyone who might have information about these suspects or who witnessed this incident.
Shukran sana Dayo Yusuf, na kwa habari hizo hatuna la ziada na kutakieni nyote mlale unono.